Zinaendelea katika mikoa mbalimbali nchini huku kukiripotiwa vituko kadha, ambapo mwishoni mwa wiki iliyopita mmoja wa watangaza nia hao Dr. Muzamil Musa Kalokola alikumbana na maswahibu ya kupigwa katika moja ya mikutano. Je, nini hasa kilitokea? Mapema hii leo nimezungumza na Dr. Kalokola na awali ya yote nilitaka kujua ilikuwaje mpaka akakumbana na kichapo hicho.
Tulipochukua fomu Dodoma, tumepewa barua ya kupeleka kila mkoa. Unaenda kwa katibu wa mkoa wa CCM unajiintroduce, na kitu cha kwanza ambacho anapaswa kufanya akupe kitabu cha wageni uweke sahihi. Nikufika mkoani, katibu hayupo, ameshaondoka. Nikampigia simu, niko hapa, akasema bwana, umechelewa. Mimi nilikuwa na dharura, nimeshaondoka, tukutane asubuhi.
Sasa ilifikiaje mpaka wakakupiga?
Ndio akaanza, ndio hiyo sasa nakueleza, ndio akaanza kunivamia. Sasa bahati nzuri walipokuwa nakuja kunivamia na mimi nikajikinga kidogo, kwa sababu nimepita National Service hii najua, hii najua. Sasa wakashindwa, lazima ufanye mazoezi.
Unacheza karate? Okay.
Nilishapigwa risasi, siwezi kukaa kizezeta. Waliponivamia sasa, wakati wa kujikinga wakaona mbele hawaniwezi, ndio kijana akapita nje nyuma akanipiga ngwara.
Unasema walikuvamia kwa nyuma, wangekuja
Walikuja mbele. Walikuja mbele. Nilipowazidia ndio mtu mmoja akapita nyuma akanipiga ngwara nikaanguka.
Kwa hiyo waliona kwamba maji marefu Aha.
mbele hawataniweza.
Okay.
Kwa hiyo akapita kwa nyuma, kijana mmoja akaona hapa bila kumpiga ngwara hapa hatufui dafu, ndio akanipiga ngwara, ndio akanivamia.
Tukio lile limekuathiri kiasi gani katika mbio zako hizi za kuwania urais?
Kitu ambacho kimeniathiri ni kitu kimoja. Wameniathiri muda wangu. Muda wa kurudisha fomu uko karibu. Nimechukua muda mrefu Tanga, nahangaika na Tanga. Ningeweza kwenda hata mikoa mingine. Wasambaa wanasema Tanga tunasema kwamba msamaha mmoja havunji gulio. Ningeweza kuiacha Tanga nikapata wadhamini katika mikoa mingine.
Dr. Kalokola, iwapo Mwenyezi Mungu atakujalia upitishwe na CCM, jina lako ndio liwe la mgombea urais wa CCM, kwa sababu huwezi kujua Mungu kapanga nini. Hawa waliokupiga utafanya nini?
Vyombo vya dola vitachukua nafasi, sitaingilia. Kwanza ni marufuku kuingilia muhimili wa mahakama. Mahakama itafanya kazi yake kwa haki, bila upendeleo, bila huba. Na mahakama katika katiba wamepewa haki ya kutoa hukumu bila nani, bila upendeleo. Lakini nalolifanya siku ya kiyama tutashtakiana kwa Mola wetu.
Asante sana.